Katika siku ya leo nimekuonyesha kwanza takwimu au statistics, kukuonyesha kitabu cha Danieli ambacho tunajifunza kina sura ngapi na aya ngapi. Tumeona kina sura 12 na aya 357. Tumeona aya za kihistoria, aya za unabii uliotimia na aya za unabii ambao haujatimia. Na ili tuweze kuelewa vizuri kitabu hiki, sura ya kwanza ni sura ya muhimu sana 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 sana, kwa sababu inatupa utangulizi wa kitabu chenyewe na sura nzima ya kuweza kukielewa kitabu cha Danieli. Ili uweze kuelewa kitabu hiki, ni vizuri sana uweze kuelewa mateka ya aina tatu. Ya mateka ya aina tatu ambayo yanaainisha kitabu cha Danieli. Haya mateka ni mateka ya Nebukadreza alivyoiteka Yerusalemu, kateka wale Wayahudi na namna alivyowapeleka kule Babeli utumwani. Unakumbuka katika Yuda alikuwa anatawala mfalme wa Yuda, mfalme wa Yuda aliyeitwa Yehoyakimu. Mfalme wa Yuda aliyeitwa Yehoyakimu. Ukisoma ile sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza katika kitabu cha Danieli, sura ya kwanza na mstari wa kwanza katika kitabu cha Danieli, Biblia inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Huyu hapa tunapoona neno Nebukadreza, mtu akiita tena Nebukadneza hajakosea. Nebukadreza ndio huyo huyo pia anaitwa Nebukadneza. Kuna watu wamezoea kutaja Nebukadneza, wengine Nebukadreza. Kibiblia inakubalika kabisa. Sasa unaona ilikuwa mwaka wa tatu ambapo Yehoyakimu mfalme wa Yuda alipotekwa na mfalme wa Babeli. Yehoyakimu mfalme wa Yuda alipotekwa na mfalme wa Babeli. Tunaona mfalme wa Babeli aliitwa Nebukadreza. Mfalme wa Yuda aliitwa Yehoyakimu. Mfalme wa Babeli aliitwa Nebukadreza na mfalme wa Yuda aliitwa Yehoyakimu. Yehoyakimu alikuwa ni mfalme wa 18 katika Yuda, na wakati wa utawala wake ndipo mfalme wa Babeli alipoanza kufanya mateka. Kuhusuru ni Kiswahili cha zamani ikimaanisha ni kuchukua mateka. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka wa 606 kabla ya Kristo, kama mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Wengine wao wanadai ni kama mwaka wa 605, lakini mimi kwa utafiti wangu nimefuatilia, nimeona ni kama mwaka wa 606 kabla ya Kristo, wakati Nebukadreza mfalme wa Babeli alipovamia, alipohusuru juu ya Yuda. Tunapozungumzia Yuda tunazungumzia Yerusalemu. Kwa hiyo waliotekwa hapa kupelekwa Babeli ni makabila mawili ambayo yanaitwa ni ya Wayahudi, yaani ni kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Na sasa lazima tuguse historia kidogo. Je, mfalme Nebukadreza alipousuru Yuda akamkamata Yehoyakimu, alimpeleka Babeli? Jibu ni hapana. Nebukadreza hakufanikiwa kumpeleka Yehoyakimu Babeli. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuwa ameteka, amehusuru Yuda, Alipata taarifa kwamba baba yake Nebukadreza, baba yake aliyeitwa Nabopolassar, baba yake kwamba amefariki. Na kwa sheria ya wakati ule, ili umchukue mfalme lazima uache umemweka mfalme mwingine. Kwa hiyo akawa hana huo muda wa kuweka mfalme mwingine. Kwa hiyo ikabidi amuache Yehoyakimu kule, lakini akaona bora achukue vijana, vijana wenye elimu, vijana wasio na dosari, vijana wazuri wazuri kwa umbo, vijana wenye hekima, ili awapeleke Babeli. Alikusanya vijana wengi sana, lakini katika vijana wale ndio walikuwemo vijana wanne waliokuwa wanamcha Mungu, wengine walikuwa wanaishi maisha yao wanayoyajua wao. Na katika vijana hao ndio tunampata Danieli, Azaria, Mishaeli na Hanania. Haya ni majina ya Kiyahudi, majina ya Kiebrania ambayo baadaye walikuja kubadilishwa huko mbele. Pamoja na hao vijana, Nebukadreza aliingia hekaluni akachukua vyombo vya Bwana. Vyombo vya Bwana tuna maana ya mabakuli, masahani, vikombe, vitu vilivyotumika hekaluni, na vile viliitwa ni vyombo vitakatifu. Vyombo vitakatifu. Kwa hiyo mwaka ule wa 606 kabla ya Kristo, Nebukadreza alifanikiwa kuondoka na vijana wenye hekima, elimu, wasio na dosari na kadhalika, ambamo ndani walikuwemo vijana wanne, lakini akachukua na vyombo vya Bwana, vyombo vya Bwana. Hii ndio ilikuwa mateka ya kwanza kabisa ambayo Nebukadreza aliifanya mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Mateka ya pili, unajua kipindi kile miaka ilikuwa inarudi nyuma. Kwa hiyo mateka ya pili ilifanyika miaka 8 baadaye, yaani mwaka wa 598 kabla ya Kristo. Mwaka wa 598 KK ndipo tunaona sasa Nebukadreza anafanya mateka magumu mazito ya kutisha sana. Na haya mateka, acha nije niseme na wewe katika kipindi kinachofuata kwa kuhusiana na mateka ya pili, ili niweze kuyafafanua vizuri. Mungu akubariki kwa sababu unaendelea kufuatana pamoja nasi. Kumbuka namba ya kuwasiliana na mimi ili kukipata kitabu cha Danieli ninachofundisha ni hiki hapa. Nimeandika kitabu, ni kitabu kizuri sana, hautojuta kukipata. Lakini nina kitabu kingine kinaitwa Mambo ya Siku za Mwisho. Kitabu ambacho kimesaidia watu wengi hata katika vyuo vya Biblia kimekuwa kikitumika katika baadhi ya vyuo. Nina kitabu kizuri ambacho nimekiandika muda si mrefu, ni Uchunguzi wa Agano Jipya, New Testament Survey. Hii kitabu ni kitabu cha ajabu sana, yaani naamini hutojuta. Nimeandika na vitabu vingine, hata kitabu cha Ufunuo nimekiandika na vitabu vingine vingi tu. Nimefafanua Matendo ya Mitume, nimefafanua Warumi, nimefafanua vitabu vingi mbalimbali, na unaweza kujipatia nakala. Kwa jumla nimeandika masomo karibu 20, vitabu karibu 20. Kwa hiyo unaweza kujipatia vitabu vya kukusaidia kudumisha na kuboresha utumishi wako. Namba yangu ya kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp ni alama ya kujumlisha 255 alafu 629 891 na 808. Hizo ni namba ambazo unaweza kunipata kwa WhatsApp. Kwa wale walioko Tanzania, hata ukinipigia kwa M-Pesa, kwa Voda ambayo pia inapokea M-Pesa. Kama unapenda kuchangia na kunibariki, basi namba ya M-Pesa ni kujumlisha 255 755 911 332. Kwa namba hizo utaona jina Fredrick Simon. Unaweza kunibariki kwa M-Pesa yako na ukaboresha hata kazi tunayoifanya hapa, ukatutia moyo. Mungu akubariki. Nikukaribisha hata kusoma katika chuo chetu cha Biblia cha Dar es Salaam School of Theology kilichoko hapa Dar es Salaam. Unaweza kusoma kwa njia ya mtandao online kwa kutumia masomo na ukasoma mpaka ukapata diploma. Ila ukitaka degree ni vizuri kuja darasani. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ni ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon. Amen.